14 waliofariki Jumatatu katika shule ya msingi ya Kakamega wakiendelea kuomboleza, hofu ya usalama wa wanafunzi unaendelea kuongezeka hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi. Kwa sasa sera maalum kuhusu usalama shuleni zimesalia kuhifadhiwa tu, huku utekelezaji wake usijulikane utafanywa lini, jambo linalotoa changamoto kwa Wizara ya Elimu kama Zainab Ismail anavyotueleza.
Imekuwa ni wiki ya majonzi kwa familia ya watoto 14 waliofariki Jumatatu wakiwa shuleni Kakamega. Suala la usalama wa watoto shuleni limeibuka kwa mara nyingine tena, hasa ikizingatiwa kuwa serikali bado inaonekana kupuuzia hali ya usalama katika shule nyingi nchini.
There's a standard requirement on, for example, the width of a path or a staircase on public spaces. By visibility, you can see that the staircase in Kakamega is not, does not qualify to be used as a public space to house that number of students in Kakamega.
Wahandisi waliotembelea shule ya msingi ya Kakamega Alhamisi walikagua jengo hilo wakigundua kuwa muundo wa ngazi na ukosefu wa taa pembeni huenda vilichangia katika ajali hiyo.
So you have reports and you have a manual, but the schools are not following the manual. So I do not think we are short of the requirement. The issue is who is inspecting, who is ensuring our schools, whether private or public, are adhering to the manual done by the ministry. That's the problem.
Msukumo wa serikali kwa kila mtoto aende shule unakabiliwa na changamoto ya miongoni mwa mingine, usalama wao watakapokuwa katika shule kusudiwa, hasa ikizingatiwa mapuuza ya sera za usalama katika shule nyingi hasa za umma.
The task force reports, the latest one of Claire Omolo, highlighted that there was a lacuna in inspections of schools to adhere to the safety. So the buck must stop with the parent ministry that issues the manual. It doesn't end at issuing the manual. Who inspects it?
Zainab Ismail, NT.